Nawasalimu tena kupitia jina la Yesu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa neema yake ya pekee, kwanza kwa afya, pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Pastor Mbalinga pamoja na mama. Pastor Mbalinga alinipigia simu akasema, mchungaji, Bwana sio sana.
Amina.
Akasema kama wengine wamekusahau, sisi hatujakusahau. Tunaomba uje. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa niko hapa leo mpaka Jumapili. Nashukuru kwa kuniombea. Bwana apewe sifa sana. Unajua ni kura tu imenidondokea, si ndio? Hata wewe ingekudondokea ungesimama, lakini kwa sababu hata makuhani walikuwa wanafanya zamu. Sawa jamani?
Amina.
Pastor Mbalinga alikuwa na uwezo wa kusimama yeye mwenyewe, wala asingeulizwa na mtu yoyote. Hasa kwa sababu na mimi kura imenidondokea, niwepo hapa siku tano hizi. Bwana asifiwe. Kwa naamini kabisa kwa maombi yako Bwana kuna jambo atafanya. Sio jamani? Bwana kuna jambo atafanya. Basi jina langu ameshalitaja pastor, kwa wale ambao wanifahamu, maana kanisa ni kiumbe linakuwa. Kanisa ni kiumbe linakuwa. Wale ambao wengine hawanifahamu, jina langu Lucas John Kitu, ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwenye dini yetu kipindi hicho kabla sijaokoka tulikuwa tunasimama hivi, yaani mwingine anakuja anasimama hapa, mwingine hapa, mstari. Tulikuwa tunaamini kwamba tukibanana hivi hatumpi shetani nafasi. Unaona? Hatumpi shetani, yani tunabanana kabisa hapa, banana kabisa, shetani hapati nini? Si eti? Sasa yale mapokeo kwenye dini yetu tuliyashika kweli kweli, sio? Hasa sisi wapendwa tuliookoka, mbona wakati mwingine tunaviacha viti vya mbele vinakaa hivyo vilivyo? Sisi hatuamini kama tunampa shetani nafasi, sio? Lakini Biblia inasema mambo yote yatendeke kwa uzuri na kwa, si ndio jamani? Sijajua, lakini mtanisamee tu. Bwana asifiwe. Kwenye daladala huwa wanasema mkubwa hapangwi. Kwenye daladala huwa wanasema mkubwa hapangwi. Yaani wewe mwenyewe ukiona nafasi unafanyaje? Maana wewe ni mkubwa. Sio? Sasa kama kwenye daladala wanasema mkubwa hapangwi, sasa kwa Yesu tunasemaje? Si zaidi Yesu. Maana kwa Yesu hatukupange, ukiona nafasi wewe mwenyewe unafanya. Kwanza una Roho Mtakatifu, alafu una Mungu, una Yesu. Unasubiri upangwe Bwana. Bwana asifiwe. Nilipokuwa nawaza na kumuomba Mungu kwamba naenda kwa ndugu zangu, Roho Mtakatifu nisaidie, nipe cha kusema na ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema nipe cha kusema na ndugu, tutiane moyo.
Ulishasikia, inawezekana ulishapitia, lakini Biblia inasema neno la Mungu ni jipya kila siku inapoitwa. Yaani kungekuwa na syllabus tunajifunza hivi toka umeokoka sasa hivi ungekuwa ushamaliza. Ungekuwa unasubiri sije nyingine eti. Lakini walionaje neno hili? Kila siku ni nini? Jipya. Alafu nalipenda ajabu sana. Maana kila siku ni Pastor Mbalinga, siku moja nimesoma Biblia inasema wana wa Israeli walivyokuwa wanatoka Misri kwenda Kanaani, hata viatu vyao havikuisha. Sasa nikaa nawaza, ina maana vilikuwa vinakuwa na miguu? Maana kule wengine walitoka bado watoto na viatu wametoka navyo vya utoto. Sasa sema viatu vyao vikufanya havikuweza. Nawaza, ina maana kiatu na mguu vilikuwa vinaongezeka pamoja. Hayo ndio nilikuwa nawaza mimi, sio? Na inawezekana unaweza ukawaza kivyako. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ndugu yangu, hizi siku 5 nataka tukumbushane mtu mwingine. Yaani somo langu linasema mtu mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani mtu mwingine anakuwaje huyu mtu mwingine? Alafu mimi mwenzako namshukuru Mungu, unajua ninachomshukuru Mungu ni unajua nimeshaanza kupata picha ibada ya Jumapili.
Amen.
Nikutie moyo, Jumapili hapa tutafukua visima vilivyofukiwa.
Amen.
Hapa tutafukua visima vilivyofukiwa. Watu hata ladha ya wokovu imepotea. Anakuja ili mradi tu anajikokota. Sasa tutafukua. Kama Ibrahim alivyofukua visima, Wafilisti wakafanya wakafukia, maji hayakutoka tena. Lakini Jumapili tunataka tulifukue kwa jina la Yesu. Yaani ndio nakupa picha ya Jumapili. Hiyo usiandike ya kufukua, tutafukua Jumapili. Bwana asifiwe. Leo Jumatano andika mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuokoka, Roho Mtakatifu anatubadilisha, tunakuwa watu wengine. Baada ya kuokoka, Roho Mtakatifu anatubadilisha, tunakuwa watu. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani Roho baada ya kuokoka, Roho Mtakatifu kazi yake ananibadilisha, ninakuwa mtu mwingine. Haleluya. Tunataka washirika wa Kinondoni eti? Hapo. Yaani tunataka washirika wa Mbezi Juu wawe watu wengine. Hivi nikikuuliza swali, huu mwezi wa ngapi? Wa 5 eti? Tarehe 27. Si eti? Umewaleta wangapi kwa Yesu? Subutu yake. Hivi ndio unapeleka daftari kwa mwalimu anasahisha vipi hapo? Mkasi mkubwa shwa. Haujawa mtu mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Tusome Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6 mpaka wa 8. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6 mpaka wa 8. Amen.
Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari
wa 6 mpaka wa 8.
Biblia inasema mstari wa 6 mpaka wa 8. Biblia inasema, na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu. Narudia.
Na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Basi hapo ishara hizi zitakapokutukia, fanya kama uonavyo vema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Mstari wa 8. Nawe utateremka mbele yangu mpaka Gilgali, nami angalia, nitakuteremkia huko ili kutoa sadaka za kuteketezwa na kuchinja sadaka za amani.
Za amani.
Siku saba utangoja hata nitakapokujia na kukuonyesha yatakayokupasa kufanya.
Amen. Yesu Kristo nisaidie. Nimesimama madhabahuni kwako sasa. Roho Mtakatifu najiachilia mbele zako. Asante Mungu kwa sababu umesema walipo wawili watatu wamekusanyika kwa ajili ya jina lako, na upo papo hapo katikati yao. Nitumie sasa kwa utukufu wako. Mimi ni wa kushuka, wewe wa kuinuliwa. Kwa Yesu Kristo nimeomba, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema na Roho wa Bwana atakujilia. Akisha kukujilia hakuachi kama ulivyo. Anasema atakugeuza nawe utakuwa mtu mwingine. Anasema ishara ile itakapotokea ufanye vile unavyoona vinafanyaje vyema. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kumbe Roho Mtakatifu akishuka ndani ya mtu lazima ambadilishe awe mtu mwingine, sio? Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, hatujamwamini Mungu goigoi. Anasema atakubadilisha. Ina maana hata kama ndugu zako waliokuwa wanakuona vipi, baada ya Roho Mtakatifu kuja juu yako lazima ubadilike, si ndio? Mi Mungu angekuwa goigoi kiasi hicho, ambayo ningekuwa nilishamwacha siku nyingi, lakini kwa sababu kazi yake anapokuja ndani ya mtu lazima mbadilishe awe mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Alafu niwaambie watu wa Mbezi Juu, Mungu hajawahi kuzoeleka hata siku hii. Hakuna aliyemzoea Mungu akaishi. Wote waliomzoea Mungu walikufa, si ndio? Bwana Yesu apewe sifa. Anasema Roho wa Bwana atakujilia naye atakugeuza, utakuwa mtu. Mambo haya yakianza kutokea, utakapogeuzwa na kuwa mtu mwingine, anasema fanya uonavyo kuwa vyema, maana tayari Roho Mtakatifu ashakujilia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unajua, tunaposema unakuwa mtu mwingine, yani kule ndani ya moyo wako lazima kubadilike, si ndio jamani? Ndani ya moyo wako lazima kubadilike. Mimi kabla ya kuokoka nilivuta bangi ikanishinda, nilikunywa pombe nikashindwa. Wakati natoka kijijini, mama akaniambia, mwanangu, unaenda Dar es Salaam, nenda kawe makini kweli na wanawake wa Dar es Salaam. Wanawake wa Dar es Salaam asilimia kubwa ni majini mwanangu, kwa usije kusubutu. Ukitaka kuoa rudi nyumbani. Nikamwambia sawa mama. Nimefika Dar es Salaam, kila nikimuona mwanamke anakuja na jini, huyo mama aliniambia. Sina Yesu, ila nina maneno ya mama kwamba jini huyo mama alifanya, aliniambia. Nimekaa miezi yangu si mitatu si sita, nikakutana na rafiki yangu Mzalamu. Akaambia vipi? Nikamwambia hapana. Mama aliniambia wanawake wa huko wote ni majini.
Akasema amekudanganya, hawa ni binadamu. Kaambia wewe unasema kweli ni binadamu? Akasema, nikamwambia ha, kumbe sina chochote na maneno ya mama mpendwa. Nikaingia na mimi mjini, nikawa na mimi wa mjini, nimeshafundishwa. Hey, yaani kila mwanamke aliyekuwa anapita mbele yangu, alafu nilikuwa muongo hatari. Akipita kwamba samani, kama nakufananisha hivi, nilikuona wapi wewe? Jina lako unaitwa nani wewe? Mimi nani hivi, Pendo au nani? Mimi sio Pendo bwana, mimi Hadija. Oh, Hadija, habari za siku. Kumbe ni uongo. Lakini akaja akanitokea mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti, akanibadilisha ndani ya moyo wangu, nimebadilika. Hata kama rafiki yangu walikuwa wananiona ni yule yule, lakini ndani ya moyo ameingia Yesu, amenibadilisha. Sio muongo tena, sitendi dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu mwingine anabadilishwa moyo wake, yani moyo wako ndani, yani tunaposema mtu mwingine, yani ule moyo wako kule ndani lazima ubadilike. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tusome hiyo Samueli sura ya Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 9 uone pale.
Samueli wa pili, Samueli wa kwanza.
Samueli wa kwanza Hiyo hiyo sura ya 10 mstari wa 9.
Tasoma. Ikawa alipogeuka kumwacha Samueli, Mungu akambadilisha moyo, nazo ishara zile zote zikatukia siku ile ile.
Amina. Anasema ikawa Samueli alipomwacha mtumishi wa Bwana, anasema akabadilisha, yani moyo wake pale pale ukabadilika, na ishara zile zikatukia na ile ile. Mpendwa wa Mbezi Juu, tunataka ishara za Bwana zionekane kwa waliookoka. Tunataka waliookoka wabadilike kutoka ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa mchungaji anaelewa nilipangwa kuhubiri pale wakati mzee wetu Mwanjala ametangulia kwa Bwana. Wakaniambia utaenda kuhubiri. Kasa Mungu wangu we, nahubiri nini kwa madaktari hawa? Nahubiri nini kwa watu hawa? Nikamwambia Mungu wangu, na askofu amenipanga mimi, hakuona kweli? Hakuangalia wengine. Nikaenda nyumbani mimi lie, Mungu nisaidie, Mungu nipe cha kusema, Mungu nipe cha kusema. We, Mungu ni mwaminifu. Mwambie Mungu akanipa neno hili. Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya taabu zao. Nikasema nisichukue Biblia kubwa, nikachukua kiagano kile cha bluu nikatia mfukoni. Sijiamini kabisa, hivi ndio mimi naenda kusimama pale. Wameimba kusikia, wameimba akasema tunamkaribisha mchungaji. Leo naenda pale. Jamaa mmoja akasema, Luka, mbona nilikuona pale unaenda kama una mashaka, ndio ulijuaje? Lakini nimefika pale dakika zangu 5 tu, Roho Mtakatifu akakamata kinywa changu. Wewe Bwana alionekana. Nikapata mfano. Nikamwambia nyinyi hapa ni wasomi, mmesoma, mmeenda shule. Mimi mwenzenu somo la hesabu lilinipiga chenga, na kweli nilikuwa silipendi, ndio maana nilifeli. Nikamwambia naomba mnisaidie mahesabu. Milele jumlisha milele unapata ngapi? Milele eti? Milele nani? Sasa nikaambia kama kuna maisha ya milele na milele, tuwezi kuhangaikia maisha haya, tunaugua na upele. Mtakatifu akija ndani yako lazima akubadilishe moyo. Kama ulikuwa unaangalia vingine, lazima uangalie uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe badiliko linaanzia ndani, si ndio jamani?
Toka kipindi hicho we ni hata waseme oh, sijui siku hizi wala siku hizi zipi dunia yenyewe hii eti yo wewe unaionaje mwenzangu? Hii dunia unaionaje? Bwana sifiwe. We tena nikwambie hii nakutia moyo wapendwa, Yesu wetu amekaribia kurudi, unajua. Oh. Haya. Sijui Yesu wetu. Hey. Yaani we hivi nyinyi wenzangu dalili hamzioni? Kule kwetu kule, nyie huku mko mjini. Kule kwetu ndugu yangu amekuja anakaa jamaa mmoja sehemu fulani, shoga wa kiume, shoga kabisa. Yaani mambo yake yanajichanganya na wanawake. Nikasema huyu amepotea njia huku kijijini. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unajua mpendwa, tumebadilishwa kutoka kwenye matendo mabaya, si ndio? Tumebadilishwa kutoka matendo mabaya, nimekuwa mtu mwingine. Hata kama rafiki zangu wananiona niko vile vile, lakini mimi ni mtu mwingine, si ndio? Alafu nikwambia hata hao wenye magari wanatanua kwa sababu wewe bado upo. Ulishaliwaza hilo? Hao wanaojivunia sijui mimi na nyumba kubwa, nina fensi, sijui nina waya wa kuzuia wezi, wanatanua kwa sababu wewe bado upo. Mimi mwenzako wala usijidharau. Wapite na maprado wenyewe, mnapita na maprado kwa sababu mimi bado nipo. Nikiondoka itakuwa balaa. Eti. Hebu tukubaliane mimi na wewe. Kipindi cha Nuhu ilikuwaje? Wenye nyumba zao vile walizikaa? Wenye magari mazuri waliendesha wapi? Sasa kumbe Nuhu yuko ndani ya safina tu. Zamani walikuwa wanaimba pambio, ni wawili wawili ndani ya safina, Kobe na mkewe ndani ya safina. Sasa unatembea yaani mimi naona dunia yote imenilemea. Wewe unaweza ukaibeba dunia wewe? Unaweza ukaibeba wewe? Wewe sema Yesu nakushukuru kwa sababu umenibadilisha kutoka kwenye matendo mabaya, niko ndani mwako sasa. Nakushukuru Bwana Yesu. Bwana sifiwe. Wangapi wameolewa? Na sio kwamba nataka niseme somo la ndoa. Nataka nikuulize, wakati mume wako anakuja kukuapproach ulijisikiaje? Vizuri eti? Yaani sio wewe ulienda kumchagua, yeye alikuja akafanya kati ya mabinti wote akakuona wewe, sio? Hasa na mimi mwenzako, kati ya watu wote Yesu akaniona mimi. We, najisikiaje vizuri? Anasema sio ninyi mlionichagua bali ni wewe. Hivi hapo najidharau hapo? Angeangalia sura, subutu mimi hata nisingetoboa. Bwana asifiwe. Lakini ametubadilisha kutoka kwenye matendo mabaya, amebadilisha mioyo yetu. Sasa hivi mioyo yetu inakaza macho mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee Wakolosai sura ya 3 mstari wa 5 mpaka ule pale wa 10. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 5 mpaka ule pale wa 10, uone pale.
Wakolosai sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 10.
Mpaka wa 10. Ndio.
Biblia inasema, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya, na kutamani, ndipo ndiyo ibada ya sanamu.
Ndio. Ndio.
Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo.
Bwana, inatosha hapo. Umesikia? Anasema ninyi nanyi mlitembea katika hayo. Sawa?
Tulitembea kabla sijabadilishwa, nilitembea katika hayo, sio? Nilitembea baada ya kubadilishwa. Sasa hey, Yesu alipoingia akanibadilisha, nimekuwa mtu mwingine. Rafiki zangu hata kama wakiniona ni yule, lakini mimi ndani ya roho nimekuwa mtu mwingine, si ndio? Leo anasema vifisheni viungo vyenu kutamani. Binti mmoja akasema Yesu asiporudi mwaka huu, yani naanguka dhambini kabisa. Ehe, kisa eti hajaolewa. Haya bwana, Bwana asifiwe. Ukipata nafasi siku moja waulize wanandoa, waambie wenzangu, vipi huko? Watakwambia huko tunatamani tutoke. Bwana asifiwe. Yesu anawataka watu mashujaa, anawataka watu waliobadilishwa. Hata kama akichelewa, bado anasema mimi na Yesu, Yesu na mimi. Tena kanisani nimewambia hivi, wewe ambaye Yesu atakukuta hujaolewa utapewa taji ya uvumilivu, si ndio? Si anasema ukishindwa afadhali uoe au uolewe. Sasa tulio wote tumeshindwa. Bwana asifiwe. Anasema ukishindwa afadhali. Sasa unaposhindwa kuna uvumilivu hapo. Sasa wewe ukikuta umevumilia umeshinda, unapewa na taji ya uvumilivu. Haleluya! Yaani tunataka watu waliobadilishwa. Anasema ninyi nanyi zamani mlienda katika hayo, sasa baada ya kubadilishwa anasema tuvifishe viungo vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuvifishe. Mtu tunaangalia mtu mwingine, sio? Yaani wewe unatakiwa mtu mwingine, si ndio jamani? Siku nitakuja na mke wangu hapa, lakini sifundishi maombi, sio? Siku moja tumelala, niko kwenye neti nikashanga naanza kuimba Yesu yu hai leo, Yesu yu hai leo. Nikasema kwa nini naimba pambio hii usiku? Nikasema labda Roho Mtakatifu amependa tu nitafakari Yesu yu hai leo. Why? Nikaona kama nafunikwa. Oho, nikachomoka kwenye neti. Mimi siombeagi kwenye neti. Na godoro eti linanesa na mimi unaomba. Subutu. Nikachomoka nikatoka. Sio nilitoka nje, yani kwenye neti niko chumbani. Kila nikipiga magoti naona kama kuna kitu kinaninyanyua. Nikasema ehe, hapa tayari. Kila nikisema napata laini siipati. Nikaona hapa niombe kwa kutembea. Kwa jina la Yesu, shetani umeshindwa, kwa jina la Yesu, kwa jina. Nilivyoona laini nimekubali, nikapiga magoti. Mwenzangu yuko kule anakoroma kabisa. Yaani mimi napambana huko. Mwenzangu wala hana wasiwasi, anakanyagia shuka tu ngaa. Sasa baadaye nikamuuliza vipi wewe? Akasema hata sijielewi. Nikamwambia toka, njoo huku nje. Njoo huku nje. Sio nje nje kabisa, nje ya neti, maana yeye kajibanza kwenye. Mwenzake anapambana, yeye kajibanza kwenye neti. Nikamwambia njoo huku nje. Akaja nikabandika mkono. Kwa jina la Yesu, shetani umekosea. Hapa sio mahali pako. Na kuapisha. Nikamwambia unajisikiaje? Akanyosha mkono amefanya. Nikamwambia hivi, akaambia mkono naona unatetemeka wenyewe. Nikakamata mkono kwa jina la Yesu. Shetani unayeupeleka mkono hivi bila kuamrishwa na mwenyewe, na kuapisha kwa jina la Yesu. Kulivyoisha hapo, nikamwambia siku nyingine ukinisikia naomba na wewe uinuke uombe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tulikuwa katika hayo kabla ya kubadilishwa, kabla hatujaenda kulala tulikuwa hatuombi, tunalala kama maiti. Leo kuna watakatifu wa Bwana wameokolewa na Bwana, wanalala kama maiti. Nimechoka sana, nimefua. Ye. We, nani kakuroga?
Uchoke usichoke, kuomba ni lazima. Jamaa mmoja akasema, Yesu naomba ikifika saa 8 uniamshe niombe. Yesu anatuvumilia huyu? Yaani Yesu aje akuamshe wewe uombe, si uweke alamu ya simu. Ikafika saa 8 shuka likapanda miguu. Nilipopanda miguu baridi ikaanza kumpuliza miguuni. Akasema ili shuka nayo limepandaje huku miguuni, akalipeleka peleka akakanyagia. Anakuja kushtuka, so hey, Yesu mbona hujaniamsha niombe? Dhamiri ikamwambia pale shuka lilipopanda juu ndio nilikuja kukuamsha, mbona hukuamka? Ulikumbuka kulikanyagia kule, mbona hukukumbuka kuomba? Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa mtu mwingine, kuna mambo yataonekana kwako. Unapokuwa mtu mwingine mpendwa, kuna mambo yataonekana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Si nishawashuhudia hapa, kuna mama mmoja pale kanisani mimi akasema, mchungaji, nimeona ni stafu kwaya. Nikamwambia ustafu kwaya eh? Kwani ulivyoanza kuimba ulikuja kuniambia unataka kuimba? Si ulianza wewe mwenyewe kuimba? Sasa unataka kustaafu vipi? Nikamwambia afu unisikilize. Wanaostaafu huwa wanapewa kiinua mgongo, si? Sasa kama utastaafu na mimi kiinua mgongo cha kukupa sina, na kulipa nini? Eti si unastaafu? Kiinua mgongo cha kukupa sina, na kulipa nini? Nikamwambia huyo huyo mlielewana naye ukaanza kuimba, huyo huyo nenda mkaelewane kwamba unastaafu. Akaenda akaomba, akaomba, akaomba. Ha! Jumapili mpendwa akasimama kanisani. Jamani kanisa natubu. Ha! Umefanya dhambi gani? Akasema nilitaka kustaafu kwaya, lakini sasa Mungu wakati naomba akanishika miguu juu kichwa chini, akasema kwa sababu unataka kuacha kazi yangu na mimi nakuacha mikononi mwangu dono. Akaja kuniambia mimi nataka kustaafu, kumbe anataka nigombanishe mimi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapokuwa mtu mwingine, iwe mama, iwe binti, iwe baba, kuna mambo tunataka tuyaone. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupenda ibada. Wewe umeshabadilisha, umekuwa mtu mwingine, lazima upende ibada. Si ndio maana yake? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nimesema nyie si mmeniombea? Sawa eh? Sasa kama mmeniombea, Bwana amependa tuje tusemezane kidogo haya. Kupenda ibada. Nisome msomaji wangu Waebrania sura ya 10 mstari wa 25. Waebrania sura ya 10 mstari wa 25.
Waebrania sura ya 10 mstari wa 25. Biblia inasema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Amina. Anasema wala tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine, maana kwa kukusanyika hivyo tunaonyana.
Amina.
Bwana asifiwe. Sijajua mimi pale kanisani siku hizi najitetea mwenyewe, si ndio? Nilimtetea binti, nyie watu ambaye sijui, kuna binti nilimtetea akanishinda. Nilimtetea yule binti, we alikuwa akija nyumbani pale kuja kunisalimia, baba, Bwana asifiwe, wadogo zangu hawajambo baba. Nikasema kati ya binti anaenda mbinguni huyu, yani kabisa mbingu ni yake ile. Ha, hey. Akaja mama mmoja anafanya kazi TBS, akasema nahitaji msichana wa kazi. Nikamwambia huyu hapa, huyu sifa nilizompa, ameokoka, amejaa Roho Mtakatifu, anaenda mbinguni, dhambi kwake. Oh! Hey! Akaenda kwa yule dada, alikaa wiki ya kwanza ya pili, wakikaanga shaa, anakimbia, mwambie kujaza maji. Yule dada akaenda hospitali akampima, kumpima Akaonekana na malaria wadudu wanne. Haina shida, malaria tu ya kawaida, alionekana na wadudu wanne. Kwenda kidogo akaonekana na malaria nyingine. Hey! Sasa tumelala asubuhi saa 11 nasikia mlango ngwa ngwa ngwa. Nikamwambia mke wangu nenda, nani huyo? Mke wangu akatoka. Alivyotoka mke wangu akaingia ndani. Toka nenda. Nikamwambia nani? Ambia toka nenda. Nani niambie nani? Toka nenda. Ha! Sasa niko ndani nasikia huyu asiwasumbue, huyu binti asiwasumbue, ni mjamzito, nimemrudisha. Sijui nani. Toka nenda. Nikatoka. Ha! Nikamwambia ni wewe. Ni wewe. Uliyekuwa unaona uvivu hata kuongea. Ni wewe. Nikamuuliza ulianzaanzaje? Akasema yani mchungaji, sikiliza nikwambie. Yani kule mliko nipeleka nikafanye kazi, palikuwa na kijana pale wa form 4. Hasa walikuwa wote wakiondoka basi si tunakuwa huru. Kumbe kanidanganya bwana. Si kijana wa form 4, kuna lijamaa liko hapo mtaani limetoka huko kwao kuja kutafuta maisha Dar es Salaam, kwao limeacha mke na watoto. Yule binti yuko kwenye kibanda cha Tigo Pesa. Kila akipita, mimi nataka nikuoe. Nataka nikuoe. Binti nataka nikuoe. Nataka nikuoe, likaingia. Kweli huyu anataka anioe kweli huyu. Mbona kila siku akikaa nataka nikuoe? Binti kakubali, niko tayari unioe. Sasa mimi napiga picha, alikubalije? Mimi lakini sikuwepo. Dalili za kwamba amekubali, alianza kufukua chini. Kama hakufukua chini, basi alianza kuangalia vidole. Mara basi sasa jamaa hajaokoka anafanyaje? Akasema sasa wewe umenikubalia nikuoe, mimi nitajuaje? Naweza nikafungiwa mbuzi kwenye gunia. Kwa unaonaje tukaonja? Nikamwangalia yule binti, unafikiri nilimuona yeye? Nilikumbuka jumbe zote nilizokuwa nahubiri mpaka jasho linanitoka. Hivi hakuona hata moja imekuja mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Wala msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Tunapokusanyika kama hivi, mtu aliyebadilishwa kuwa mtu mwingine, mpendwa, tunaonyana wakati muonavyo siku ile inakaribia. Lazima tuonyane kwa neno la Bwana, maana Yesu wetu amekaribia. Lazima tupeane silaha. Bwana asifiwe. Kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, si ndio? Tunakusanyika kanisani, sio kwenye vikoba.
Yes.
Mi kule hata ukiweka semina siku ya Alhamisi, kuna kina mama kabisa au huwapati vikoba. Ni kama jamani, vikoba mkiomba ruhusa siku moja kuna shida gani? Kuna faini. Vikoba kuna faini kwa Mungu. Faini yenyewe 500. Anakosa neno zuri la uzima kwa ajili ya faini 500. Badala aje tukusanyike huku tuonyane, tupeane mbinu. Bwana asifiwe. Na mimi hata kama mvivu wa kuomba, sasa ukimsikia mume wako anaomba utaomba eti? Ila hapa wavivu hawapo, lakini kama Roho Mtakatifu akinishuhudia kwamba upo, Jumapili lazima kisima hicho tufukue. Bwana Yesu asifiwe. Kingine, kusoma neno la Mungu. Mtu aliyebadilishwa kuwa mtu mwingine lazima awe msomaji wa neno. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shida ya Pentekoste siku hizi, ikifika Jumapili ndio anakung'uta Biblia. Kwanza hapa nimesahau kuwauliza. Kanisani kwetu tumeanzisha mchezo wa kupeana Biblia. Kama huko nje wanacheza michezo si ya kupeana madera na nini na nini na nini. Sisi tumeanzisha mchezo wa kupeana. Mtu unakuta ana simu ya 300,000. Biblia 25,000 inamshinda. Hivyo umebadilishwa kweli wewe?
Basambalinge mwalimu, mimi kidogo, Bwana sifiwe. Kidogo wakati mwingine najiadjust. Sasa hivi tu angalau kipindi kile nimeenda kuanza kazi ya Mungu kule, nilikuwa nikifika Jumapili utafikiri kuna dude liko hapa limenikaba. Nikisoma mstari mmoja mshirika mmoja akaondoka akaenda sehemu fulani. Sasa kwa yule mchungaji, yule ni mwalimu, akifundisha mbia, umenipata, tuko pamoja, umenipata. Akaja akasema, baba, yani kule sielewi kabisa. Nikamwambia kwani vipi? Yani yule hanifokei kama unavyotufokea wewe. Kwani wanafoka? Nikamwambia nenda kaabudu wewe, naye ni mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunataka mshirika aliyebadilishwa. Mpendwa, lazima uwe msomaji wa neno la Bwana. Sasa hivi wametokea manabii wa uongo, wanatudanganya kwa mengi. Bila kusoma Biblia, mpendwa, hatuwezi kufaulu. Sio? Nikamwona jamaa mmoja anasema, mtumishi anasema piga simu hapo, ukinipigia simu sasa hivi nitakwambia matatizo yako. Akasema mtumishi, mimi karatasi zangu si tulionunua kiwanja zimepotea sizioni. Mtumishi amekaa kwenye TV, angalia hapo juu ya kabati lako hapo utaziona hapo. Hey, kweli jamani, wewe ulizisahau tu, uliziweka mwenyewe. Ungetafuta taratibu ungeziona. Ungetafuta taratibu ungeziona. Sasa kumbe si uganga wa kienyeji huo, ubashiri huo. Yaani mtumishi wa Bwana kweli nimeziona yani why? Ni jamaa mmoja akajinadi kwenye redio, simevunja laana yeye. Nikachukua namba ya simu nikamwambia mtumishi wa Bwana, Bwana asifiwe. Amen. Nikamwambia samahani, naomba unifafanulie vizuri, unavunja laana ipi? Ya kula kwa jasho au ya kuzaa kwa uchungu? Ipi unavunja? Niambie unayovunja wewe ipi? Maana laana zinazotembea ni kuzaa kwa uchungu na kula kwa jasho, lakini nyingine zote Yesu alifanyika laana kwa ajili yetu. Nikamwambia unavunja hivi, niambie unayovunja. Akajikanyaga kanya, nikamwambia wewe usifikiri unapohubiri kwenye redio watu wote hawajui, si wengine tuko hapa tunaelewa vizuri. Alafu siku moja saa 4 anasema nakuona huko hapo kitandani umelala. Jamani, saa 4 sijalala kweli? Hivi saa 4 nao utasema saa 4 usiku utasema unabii? Tunataka washirika, kama wewe ni mtu mwingine lazima usome neno la Bwana, utayaona ambayo Bwana anasema kwa ajili yako, utaona Bwana ambayo amekuahidia, hautadanganywa. Sikiliza nikwambie, sio kila king'aacho ni dhahabu, vingine fake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee Danieli sura ya 9 mstari wa 2. Danieli sura ya 9 mstari wa 2. Danieli sura ya 9 mstari wa 2.
Danieli sura ya 9 mstari wa 2. Biblia inasema katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nilifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Umesikia? Danieli anasema mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka. Mungu aliwaambia wana wa Israeli, mtaenda utumwani, baada ya miaka 70 mtarudi. Miaka 70 imeisha. Danieli kwa kuvisoma vitabu akafahamu hesabu ya miaka kwamba imetosha, sasa tunatakiwa turudi kwetu. Bila kusoma asingejua. Sasa leo unasoma Biblia. Jamaa mmoja kwa binti mmoja akasema, nimekuja huku nabii univunjie laana. Nabii akasema njoo. Kaenda ofisini kwake akakuta na kachupa.
Akakavunja kachupa pap, akaanza kujipaka mafuta, akamwambia piga magoti. Binti akapiga magoti, akaambia weka mikono juu, akaweka mikono juu. Binti anaanza kusema amen, amen. Jamaa anampukuta mafuta, akaanza kumpukuta kichwani. Binti kaganda tu amen. Unajua amen, maana ya amen? Iwe hivyo sasa, iwe hivyo nabii unavyonipaka mafuta. Kampaka mafuta kichwani, kaja mpaka usoni, kaenda mpaka kwenye blouse, kapitisha mkono nabii huko, kaanza kumpaka mafuta huku, anampaka binti, kanyosha mikono, amen, amen. Kilichofuata hapo unajua nini? Utafikiri beti zinaisha chaji. Amen, amen, amen. Nabii nakwambia namba yeah! Ushindwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima usome Biblia, utakutana na ahadi za Mungu ziko huko. Daniel anasema kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ya kutimiza ujio wa Yerusalemu, yale aliyotabiri nabii Yeremia. Akasoma vitabu akajua kwamba wakati wa kuondoka kwetu umefika. Bwana asifiwe. Sasa wewe mtu mwingine Biblia husomi, tukuweke fungu gani? Bwana asifiwe. Mtu mwingine aliyebadilishwa lazima awe msomaji wa neno, si ndio? Hebu nisomee Nehemia sura ya 8 mstari wa kwanza. Nehemia sura ya 8 mstari wa kwanza.
Wote wakakusanyika kama mtu mmoja katika uwanja uliokuwa mbele ya lango la maji. Wakamwambia Ezra mwandishi akilete kitabu cha Torati ya Musa Bwana aliyowaamuru Israeli.
Amina. Akaambia akilete kitabu cha Musa sheria Bwana aliyowaamuru wa Israeli kitasomwa mbele yao. Ndio maana tunasema watu wasomege Biblia, wao wanakuja kanisani na Biblia, sio hivi? Hapa kwa mfano nikachemka hapa nikasema Biblia inasema mvumilivu hula mbivu, wewe utasemaje? Tena kweli, yani mchungaji, kama umeniona mimi navumilia wewe, kumbe mvumilivu hula mbivu kwenye Biblia halimo. Biblia inasema atakayevumilia mpaka ndiye atakaye. Sasa kumbe hata ukienda gengeni si unaendaga na kimfuko? Sasa kweli unakuja kanisani unatupa tu mikono namna hii kweli jamani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunataka washirika wapone. Yaani kwa mtu mwingine ni pamoja na kusoma Biblia, si ndio maana yake? Tena mimi mwenzio nikisomaga Biblia na simu nazima, alafu nakaa natulia. Wakati mwingine mpaka nacheka peke yangu, yaani mpaka naona neno linanigusa. Sasa nisikilizie wamama wa siku hizi wanavyosoma Biblia. Anasoma Biblia, maharage yako jikoni, atasoma oh. We fulani, hivi maharage yale umeangalia kama yana maji yameshakauka? Wewe unasoma Biblia unacheza wewe huko unasoma Biblia wakati maharage yako kichwani. Soma Biblia wazi chochote unawaza hapo kwamba Baba sasa nasema na wewe. Biblia inasema neno la Bwana ni pumzi ya Bwana, liko hai, linaona mpaka ndani. Unataka likikuona mpaka ndani, ikiwezekana wewe mwenyewe unapiga magoti. Yesu nisaidie, Yesu nitie nguvu, umesema na mimi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, mimi nimewaambia pale kanisani bado sijamfaidi Mungu, bado kabisa kabisa, yani bado nikisoma Biblia napata wivu. Eti mpiga kinanda, kitabu cha Matendo ya Mitume kina sura ngapi? 28. Ukisoma mstari wa mwisho ule hakuna neno amina pale, hakuna. Ina maana nyie watu wa Mbezi Juu kwenye sura 28 na nyie muendelee muweke 29.
Na nyie mweke ngapi? Si umeona hapo? Uweke na 20 na ngapi? Mate aise mimi mwenzi je, yani mkiweza kama vipi? Nyinyi niombeni mimi. Sema Mungu tunalipeleka hilo jamaa huko, uende huko hivyo hivyo litumike kabisa kabisa. Jamaa moja wamekula mpaka mavi ya njiwa. Hivi watoto wako walishakula mavi ya njiwa? Kule walikula mpaka mavi? Waliyakusanya wapi mimi sijui. Lakini Biblia inasema wakala mpaka mavi ya njiwa. Akasimama nabii akasema kesho majira kama haya unga mweupe. Alijua utatoka wapi? Ameongea kwa niaba ya Mungu. Jamaa mmoja sasa, kama mbingu, akaambia wewe utaona lakini hutakula. Jamaa inasema kwa niaba ya Bwana. Leo tunasema kwa niaba gani? Tunasema kwa niaba ya vikoba. Mimi kule nyumbani kule kwetu kule Golani wakanishawishi niingie vikoba vya wanawake, nikaingia. Unajua niliandikaje? Kwa asiyejulikana. Maana nikitaja kule atasema mchungaji naye ameingiaje? Kila Jumatatu nikaa naweka 25,000 ndani ya mwaka huu. Walivyokuja kuvunja mbele yangu nikamwambia imeibiwa, imefanya vile. Sikwenda wala kusema popote. Nikanyamaza kimya. Piga mahesabu ndani ya mwaka, kila Jumatatu napanda 25,000. Hisa samaki samaki si kitu gani hivyo? Nikasema Mungu, kuanzia leo mimi na vikoba tuagane. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo tunataka Bwana apewe sifa. Tulikuwa tumesema kulisoma neno la Mungu, si ndio jamani? Yaani kingine kwa aliyebadilishwa tunataka tuone kuomba au maombi. Sawa? Tunataka aliyebadilishwa awe mtu amekuwa mtu mwingine, tunataka tuone kuomba. Alafu sio maombi ya dakika 2 ujue. Umesikia ndugu yangu? Maombi ya zimamoto. Baba Mungu ulikuwa hapo wewe. Haleluya. Maana nimeshabadilishwa, nimekuwa mtu mwingine. Lazima na kuomba, lazima na maombi yaambatana. Alafu sikiliza, shetani haogopi kubeba Biblia. Shetani anaogopa mtu anayesugua magoti. Si ndio? Anaogopa mtu anayesugua. Kuna binti mmoja akamwambia mchungaji, naomba ufunge siku 3 kavu usile usinywe, uniombee nipate mume niolewe. Nikamwambia maombi ya siku 3 ulishawahi kufunga wewe? Akaambia hapana. Nikamwambia twende wote. Twende wote. Hata wewe kama utaombea nyumbani kwako na mimi nyumbani kwangu uyaone maombi ya siku 3 yalivyokuwa mazito. Siku 3 kavi huli hunywi. Yaani siku ya pili ukisema kwa jina la Yesu utafikiri unasemea unafanya wa Ukisimama mpaka ufumbe macho kidogo hivi. Yaani kuna yumba hivi ya siku 3. Alafu mtu anakulazimisha ufunge siku 3 ili afanyaje? Nikamwambia twende wote. Uone uchungu wa mume. Akifanya vipi unaniita? Unakumbuka yale maombi ya siku 3 kavu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunataka mtu aliyebadilishwa kuwa mtu mwingine, lazima awe mtu wa kuomba. Alafu maombi kwa taarifa yako yafundishiki. Hatuwezi uombe hivi. Unaomba kutokana na hitaji lililoko mbele yako. Si ndio? Kwanza unapoenda kwenye kuomba lazima ujue unayempelekea hizo shida ana uwezo. Mimi mwenzako nikiendaga huko nikianza kupeleka hoja zangu, naambia Baba, uliamuru maji yakakusanyika. Yaani kwanza nampamba. Yesu ulitembea juu ya maji.
Amen.
Physics inakataa. Eti nyewe wasome physics inasemaje? Yesu kutembea juu, physics inakubali? Haikubali. Lakini Yesu akafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Alafu naenda mbele zaidi nasema Yesu, Mariamu bikira hajajua mume, lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akapata mimba ambayo inakataa. Mimi lakini Yaani hapo bado sijapeleka hoja yangu juu. Nimejaribu kuangalia zile sifa, alafu nasema Mungu, hata nikizitaja masaa yote sitazimaliza. Ulimwambia Ibrahimu hesabu nyota, akashindwa. Ukaambia ndivyo uzao wako utakavyo, kwa wewe ni Mungu. Bwana asifiwe. Siku hizi tuna maombi ya dakika 2 au 5 kwa sababu hatusomi Biblia. Biblia imekuwa kituo cha polisi, hatusomi. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuombe kwa muda mrefu lazima tuwe wasomaji wa nini? Wa neno. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tunaamshana, tunabadilishana, ndio sio? Kwa hiyo nafikiri kuna jipya hapa. Haya mengine Pastor Mbalinga ashafundisha. Mimi siku moja pale kanisani kwangu alikuja mgeni. Walivyolisema, hey, ili hata mchungaji wetu alituambia, hey, kumbe kweli. Ina maana asipokuja mgeni sio kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ni yale yale, lakini tunataka waliookoka wawe na nguvu. Hata akitembea ajitai, hata akitembea alinge, kwa sababu ndani mwake Yesu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kwenye kuomba, msomaji wangu, hebu nisome Luka sura ya 18. Luka sura ya 18 mstari wa kwanza pale.
Luka sura ya 18 mstari wa kwanza. Biblia inasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Amina. Hebu malizia wa 8 hapo.
Mstari wa 8. Nawaambia atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
Amina. Anasema wala wasikate tamaa. Imetupasa kumwomba Mungu wala tusikate tamaa. Atawapatia upesi, lakini atakapokuja mwana wa Adamu ataiona imani duniani? Bwana asifiwe. Ataiona imani? Hata si niwaambiaje jamani? Yaani wapendwa nyie kwa Yesu raha nyie. Mungu atusaidie watu wako. Yaani kabisa. Mungu atusaidie watu wake. Unajua wengine wanakuja kanisani anajivuta tu. Mwingine akasema yani mchungaji, mimi nakuja kanisani nalinda ndoa tu. Unalinda ndoa? Ndoa ni issue nayo. Kwa nini? Ambia yani naogopa nisipokuja kanisani mume wangu ataniacha. Bo. Bwana asifiwe. Mimi nakuja kanisani kwa sababu yupo mwanaume mmoja alisema nakwenda kwa baba kuandalia makao ili nilipo mimi nanyi muwepo, nikishamaliza nitakuja niwachukue. Huyo ndio mwanaume ambaye tunamsubiri kwa hamu. Wewe unababaika na mwanaume suruali. Tena wanaume wengine waoga, akisikia hoja nenda kaangalie nani? Si utoke wewe mwanaume. Anamtanguliza mkewe, kaangalie kwanza anayegonga huko nje nani? Wewe unaenda ndio nalinda ndoa. Mwanaume mwenyewe mwoga. Ikigonga hoja kwamba nenda kwanza wewe, si aende yeye. Bwana Yesu asifiwe. Imewapenda mtu aliyebadilishwa, imempasa kumwomba Mungu siku zote. Si ndio? Alafu tunapoomba tunakusanya nguvu. Si ndio? Tunakusanya nguvu za kiroho. Alafu hata nikitembea sina wasiwasi, najiamini. Si niliwaambia hapa, nilienda kuhubiri injili kijijini nilikozaliwa. Nikasema kama kuna mtu anajiona mwanaume aje, natoa ofa. Atakayeniroga mimi, nikasema wa kuniroga mimi hajazaliwa. Nikamwambia mimi ni mtoto wa fulani, mjukuu wa fulani, mamangu fulani, bibi yangu fulani na ndugu zangu wako hapa. Tukahubiri, tukahubiri. Tulikuwa tunafanya semina asubuhi, jioni mkutano, usiku mkutano, tunamaliza saa 5.
Semina tunamaliza saa 6. Tunapumzika kidogo kwenye mkutano wa nje mpaka saa 10. Usiku saa 2 mpaka saa 5 mkutano wa nje. Nikasema sasa natoa kiatu, natoa soksi na kanyaga. Na aje azoe hapa. Akatoka kijana akazoa. Nikamwambia saa 8 usiku tukutane. Nikamwambia saa 8 usiku tukutane. Saa 8 usiku hiyo. Nimelala na wenzangu namna nikaona pressure inashuka. Nikasema tayari. Lakini sina wasiwasi kama niwaamsha, nikamwambia hapana. Hivi vita sio vya kwa hivi ni vya kwangu. Hivi Bwana ameona akivileta kwangu na vimudu. Nikamwambia sasa wala sikemei wala sifanyi nini. Nikamwambia Yesu nakushukuru, wewe ni rafiki yangu. Yesu wewe ni rafiki yangu. Si amesema sitawaita watumwa wewe. Nikamwambia wewe ni rafiki yangu. Sasa kama rafiki yangu hatufichani. Kwani uliniumba mapigo ya moyo yashuke? Sasa wewe moyo, wewe una jina lako, wewe si moyo wewe. Na kupambanisha na jina la Yesu. Wewe mapigo haya panda haraka sana. Huko uliko uko panda. Nikashangaa mapigo ya moyo yamepanda, nikalala mpaka asubuhi. Kuna shangazi yangu akikwambia alizami, alizami kweli. Nilipomaliza mkutano nikaenda kumsalimia. Alikuwa anaenda kuoga mtoni. Aliposikia nimeenda nyumbani kwake wamempigia simu akarudi. Kurudi akaja akanibuswa. Nikamwambia usipate shida. Mama akasema mwanangu, uangalie hata maeneo yako. Akamwambia mama usihofu. Mimi mnene sana kwenye ulimwengu wa roho. Hakuna wa kunitisha. Sio? Natembea kwa kulinga kabisa. Shangazi akanibusu, nikamwambia wala ina shida. Mpaka leo bado mzima. Nikifa Mungu amependa. Sio huko barabarani. Alafu nikamwambia naole. Nijue mimi kuna mtu ananiroga. Nikilia tu, hey! Baba mbinguni anasema, nani mwanangu? Naambia huyu hapa. Ataenda futi 6 chini na tani kadhaa zinakuja juu. Alafu sisi tunakula ubwabwa huu. Alafu kipita pale ni haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Jamani tunaangalia mtu mwingine.
Amen.
Sio? Kesho nitakuja nikushuhudie kuna mama mmoja hivi walitaka kumloga mume wake. Wakasema ngoja tumloge mume wake tuone atalingia wapi. We bwana, sisi ni watu wengine. We vipi? We? Hey. Bwana Yesu asifiwe. Mpenda na kutia moyo Jumapili. Hapa. Yaani nashuhudiwa hapa. Wewe ukienda nyumbani, wewe ombea ibada ya Jumapili. Sawa? Sio kwamba nimeleta kitu kigeni sana, hapana. Yaani hivi hapa tunaujenga mwili wa Kristo, si ndio? Haya yana mchungaji Mbalinga anaongea na mimi napita humo. Si ndio jamani? Hakuna jipya. Lakini tunahamasishana kwamba mtu aliyeokoka asikae kizembezembe. Wanajifunza kuroga wajifunzie kwako. Ebo, na nikasema we! Biblia inasema atakayewagusa ninyi anagusa mboni ya jicho. Sasa nani anapata kibali cha kunigusa mimi? Mimi hata ukiniweka kati kati ya wachawi ngajaa, wala sina wasiwasi. Kuna mganga mmoja alikuja akakaa jirani yangu, eti anakuja anakaa kwa mtu aliyebadilishwa amekuwa mtu mwingine. Mimi hapa. Nikamwambia Mungu, huyu anatapeli kuku wa watu. Tena kuku anasema usinipeleke twende. Kuku anaye kweo, kweo usinipeleke, yeye kamng'ang'ania. Nikamwambia kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia sasa nafunga wateja wanaokwenda. Asipatikane hata mteja mpaka kwa neno langu. Vipi nilikosea eti? Sasa siku ya siku Mungu anataka kuonyesha kwamba amejibu maombi yangu. Tumepanda aisi moja na yule jamaa. Akasema jirani, sasa aisi ikaharibika pale resort pale. Tukashuka. Akasema jirani vipi? Nikamwambia nipo. Akasema bwana wewe, yani pale nataka nihame maana sijapata wateja, ila nikihama siwezi kumwaga mtu, lakini mimi umeniaga. Unaona mambo yalivyokuwa mazuri? Nikafanyaje? Kaniaga. Kumbe hapo imani inapanda kwamba Mungu, yale maombi niliyoomba Bwana umefanya, yale maombi niliyoomba Bwana umejibu.
Sasa kanitia moyo, niliomba nikiwa peke yangu, lakini Bwana amejibu. Mganga anasema nikiondoka siagi mtu, maana sasa hivi sipati wateja, lakini mimi kaniaga. Sasa uweze kumshangilia Bwana kwa sababu mimi kaniaga. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema Bwana umejibu yale maombi niliomba kwamba nawafunga wateja, kweli nimewafunga wajaja. Sasa si eti kichwa kilikuwa kinakuuma, umemeza panado, unakuja hapa, jamani, namshukuru Mungu nilikuwa naumwa, basi nikameza panado, nimepona, jina la Bwana libarikiwe. We! Na wapagani huko barabarani wanameza panado eti. Sisi tunataka ulete ushuhuda hapo useme kuna jambo lilifika mahali sioni jibu, lakini nilipoomba Bwana akanifungulia mlango, Bwana akatenda. Si ndio ushuhuda huo? Sina wengine wanainuka. Sasa ni jamani, kichwa kilikuwa kinaniuma nikameza panado, kwa kweli namshukuru Mungu. Wai, mimi hata sisemi amina. Umemeza panado eti nini? Wewe, si tunataka ulete hapa yaliyoshindikana. Bwana Yesu asifiwe. Ulete hapa yaliyofanyaje? Yaliyoshindikana. Useme nilipomuomba Bwana, Bwana akanifanyia nafasi. Na wengine wanainuka kiimani. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nilikuwa naweka msingi, sio? Si ndio? Niko hapa mpaka Jumapili. Kwanza nikushukuru kwa kuniombea, maana Pastor Mbalinga sema tu nasema na tumeiombea na wewe tumekuombea. Sasa majibu ya maombi yako ndio haya. Jumapili lazima tufukue visima hapa. Si ndio? Si unaomba tu hata bubujiko alipo hata machozi hujawahi kulia. Ukizani yaani mchungaji mimi nikwambia mimi mgumu wa kulia, wewe hujabadilishwa. Eti mimi siliaji mwenzenu, uliaji. Hey, mimi mwenzako maombi ya kulia nayapenda. Nisipolia najiuliza nimekosea wapi? Mpaka nilie, nikilia siku ndio mpaka sasa nilikuwa nabubujika. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hebu simama kwa miguu yako nikuombee. Simama kwa miguu yako nikukabidhi mikononi mwa Bwana. Oh, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Najisikia kukwambia hivi, kesho ikiwezekana mwalike na mtu yeyote. Yeye mwalike aliyekata tamaa, mwambie twende. Tumejipanga vizuri. Tunajivunia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hapana jina jingine chini ya jua waliopewa wanadamu liwapasalo kuokolewa kwao, liwapasalo kuponywa kwao, ni jina la Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na mshirika mmoja kule kanisani kwetu, alikuwa amepata shida ya kansa ya koo, chakula kikawa kipiti, tukaliitia jina la Bwana, tukasema Mungu wa mambo makubwa, na ijulikane leo ya kwamba uko upande wetu. Alikwenda hospitali akamwambia, mama, mbona hujafa? Akaanza kula chakula, tonge linapita. Alikuwa analishiwa, walimtoboa. Nikwambie nini mwana wa Mungu? Nikwambie nini mwana wa Mbezi, nikwambie nini? Tunaye Yesu Kristo, tunaye Mungu aliyeweka misingi ya ulimwengu, hata itikii. Huyo ndiye Mungu wetu, anaweza kutenda makubwa na ya ajabu, yale ambayo akili za kibinadamu inashindikana, lakini kwa Yesu inawezekana. Shapata. Hebu fumba macho yako, fumba macho yako, ingia kwenye chumba chako cha ndani, mwambie Yesu niko hapa, mwambie Yesu niko hapa. Tunataka uabudu kwa faida, usiabudu kwa hasara. Tunataka uabudu kwa faida. Baba, katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, Jehova Shama El Shaddai, Mungu mwenye nguvu, Mungu usiyeshindwa, Mungu Na jambo lolote. Yesu Kristo wa Nazareti, angalia Mbezi hapa Bwana. Yesu, ninakuita na kuomba Bwana utembee. Yesu Kristo, Yesu uliyewaamuru samaki wakaingia kwenye nyavu za kina Petro. Kina Petro alifanya kazi usiku kucha, hawakupata samaki, lakini kwa neno lako wakashusha nyavu wakapata samaki. Yesu, Yesu, Yesu. Hii ni damu yetu, hii ni damu yetu, hii ni damu yetu, hii ni damu yako mama, hii ni damu yako binti, ulivyozunguka katika jaribu hilo, ulivyozunguka katika mlima huo, sasa inatosha. Hii ni damu yako, damu yako ya kutoka, damu yako ya kupita. Asante Yesu kwa neema yako ya pekee. Nakushukuru Mwokozi, peke yako unastahili Bwana, peke yako unatosha. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Asante kwa kila mmoja unakabidhi mikononi mwako. Hata siku ya kesho Bwana, ukipenda tuitikie watoto wako Baba, tusaidie tena, nisaidie na mimi kwako, najikabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen.